Assalamu alaikum mtazamaji wa AJ Abuu Jdawi Online TV. Bana, baada ya kusubiri kwa miaka 30 hatimaye kikosi cha Liverpool kimeupata ubingwa wa ligi kuu pale nchini Uingereza. Kuna somo kubwa sana katika historia ya klabu hii ambapo machozi, hisia nyingi za maumivu ziliwapata wachezaji na wapenzi wa klabu hii. Kutokana na ushindi huo, Mufti Menki ameandika hasa kuhusiana na mafunzo ambayo yanatokana au yamepatikana kutokana na ushindi wa Liverpool. Moja ya vitu ambavyo amevizungumza Mufti Menki akifafanua kuhusiana na mafunzo ambayo yanapatikana kutokana na ushindi huo, baada ya ukame wa miaka 30, hakika baada ya dhiki ni faraja.
Brothers and sisters, at times we call out to Allah subhanahu wa ta'ala for something.
Makaka na madada, kuna muda huwa tunamlilia Mwenyezi Mungu tukitaka jambo, tukiomba jambo kwa kulia, kwa kumnyenyekea, na tunataka kwa muda huo, lakini Mwenyezi Mungu siku zote anajua kwamba huo si muda sahihi.
We want something, we asking for it, we desperately cry to Him, and we want this thing in our lives as soon as possible.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anachelewesha.
But Allah knows that it's not right for us at that time.
Unafahamu nini? Tunaendelea kuomba kila siku kila siku, unaweza ukapita mwaka pia Mwenyezi Mungu asitujibu.
So He delays it. And you know what? We ask again and again. A year passes, we didn't have it.
Miaka mingine inapita, mwaka mwingine unaongezeka, bado hatujapata kile ambacho tunakitaka.
We didn't get it. Another year passes, we still didn't get it. We keep trying, we keep crying, we keep calling out to Allah subhanahu wa ta'ala.
Tunaendelea kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inaweza ukapita muda mrefu zaidi, fahamu kwamba Mwenyezi Mungu kwenye malipo yake atakulipa kwa zile dua zako, subira yako na katika maombi yako ambayo unayafanya.
He registers the reward of the asking, the prayers, the patience, the goodness, the hope, and the worship of you. He registers all of that.
Inawezekana umepita miaka mingine 10 tena bado hujapata kile ambacho umekiomba, bado endelea kusubiri kile ambacho unakuwa unakitaka kwa hamu kwelikweli, ukiendelea kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
A third year passes, a decade passes, you still don't have what you've been desperately asking for. But Allah subhanahu wa ta'ala knows the right time, the right place.
Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bado hakupi kwa sababu anaujua muda sahihi wa kukupatia kile ambacho unakitaka.
He keeps it and He still does not give you. And you keep getting closer and closer to Him, and you don't give up, and you keep trying, subhanallah.
Unaendelea kwa karibu yake na kuwa karibu yake na wala ukati tamaa, unaendelea kujaribu, unaendelea kumuomba kupatia kile ambacho unakihitaji.
2 decades pass, the third decade crosses, and Allah subhanahu wa ta'ala sees how desperately you want this.
Miongo miwili inapita, bado unaendelea kumuomba Mwenyezi Mungu. Unaingia muongo wa tatu na Mwenyezi Mungu anaona ule uhitaji wako, anaona kile ambacho unakuwa unakitaka, na huruma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inaamua katika kipindi fulani kukupatia kile ambacho unakitaka na namna vile vile ambavyo ulikuwa unakitaka kile kitu.
You know what? The mercy of Allah subhanahu wa ta'ala decides at a certain point to give you what you want exactly how you wanted it, subhanallah. At that point, the happiness and the joy of achieving what you've been asking for 30 odd years is such that you forget all the pain of all the years that you were crying to Allah.
Muda huo kile ambacho unakitaka baada ya kukipata, ile furaha ya kile ambacho umekiomba kwa muda wa miongo mitatu ama miaka 30, na furaha ile unayokuwa nayo inakusaulisha maumivu yote uliyopitia miaka yote uliokuwa ukiomba kile ambacho unakitaka.
Forget how painful it was every year when the year passed and you still did not get what you wanted.
Wakati unamlilia Mwenyezi Mungu unasahau maumivu uliyopitia kila mwaka wakati unaomba jambo lako.
Everything is gone, forgotten, deleted, now basking in glory, happy, so excited that Allah's given you what you want.
Kila kitu kinasahaulika, na muda huu sasa hivi unakuwa umefuraha, upo ndani ya furaha, ukifurahi pamoja na wale wapendao baada ya kupata kile ambacho unakitaka.
Brothers and sisters, in our lives, every time we should keep on calling out to Allah for what we desperately want.
Makaka na dada zangu, muda wote katika maisha yetu lazima tuendelee kumlilia na kumwita Mwenyezi Mungu kwenye kile ambacho tunakitaka haswa.
Keep on trying. Remember, the prayers you will be rewarded for.
Kumbuka kuendelea kuomba, utalipwa na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu atakupatia kile ambacho unakitaka pale ambapo anajua kwamba huu ndo muda muafaka, na kuna muda mwingine hata kupatia kabisa kile ambacho unakitaka, subhanallah, kwa sababu yeye mwenyewe anafahamu kwamba baada ya muda huu ambacho tunakiomba atakupatia kile ambacho ni bora zaidi.
Allah will give you what you want when He knows it's the right time for you. At times, He may never give it to you, subhanallah, but He knows in the hereafter He's going to give you something even better. So my brothers and sisters, keep up the hope, keep up the prayers, be the best possible version of yourself and keep asking Allah.
Kwa hiyo makaka na madada, endeleeni kuwa na matumaini, endeleeni kupambania kutaka kile ambacho mnakitaka, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala insha Allah atawafanyia wepesi kwenye vile ambavyo mnakuwa mnaviomba.
A day will come without losing hope. Never should you lose hope that Allah subhanahu wa ta'ala will grant you what you want.
Hii ni Abuu Jdawi Online TV.